Moja ya shida kubwa ya viongozi hasa kwenye mataifa ya Kiafrika, viongozi hasa kwenye mataifa haya ya watu weusi, ni viongozi ambao wanapenda wapate kibali, wakubalike, waheshimiwe, watu wawaogope, wawaone wa thamani, wawachukulie kwa uzito, lakini kumbe hawana viambato heshima, hawana viambato thamani, hawana aina ya maisha ambayo kwa hayo watu kwa mioyo yao ya wazi, sio ya kulazimishwa ama ya kutishwa, wataona nyinyi kweli mnastahili kuheshimiwa, mnastahili kweli kupata kibali. Unaona hata katika nyakati za uchaguzi unakuta tu viongozi wanatumia nguvu kubwa, yani kutoa vya kutoa, kujaribu kutengeneza mazingira ya urahisi wa maisha kwa watu, ili watu hawa wawape vibali, wawakubali, wawasapoti kwenye mazingira fulani. Sasa hiyo sio heshima ya kweli, hapo bado watu hawajawathamini. Thamani ya kweli inatokana na wewe kutenda vyema, yaani wakati watu wanaumia, wana changamoto, wana shida, wanalia, wewe unakuwa kwanza kutatua. Wakati watu wanapitia mikwamo, kuna shida wanaendelea nazo, wewe unakuwa sababu ya faraja, unakuwa suluhisho kwa hao watu ambao wanaumia. Lakini sio watu wanalia, hauna time nao, hauna muda nao, watu wanapitia shida, changamoto fulani, hauna mpango nao, lakini ukifika tu kwenye mambo yako, kwenye majambo yako tu ndio unaanza kutoa vya kutoa, unajaribu kutaka kuonyesha moyo mwema ili hao watu wakusapoti. Sasa watu wana akili ya kupambanua kati ya unafiki na mtu ambaye amenyoka hivi. Sasa watu wa design yako, wewe ni mnafiki, watu hawawezi wakakusapoti kwa sababu ya vitu ambavyo unatoa. Nikusomea hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutopata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Usipotenda mema hauwezi ukapata kibali. Usiforce watu wakukubali, usiforce watu wakuone wewe ni wa maana, wakati wanalia, wakati watu wana shida, wanatekwa, wanapotezwa, haukuwa na muda wa kuonyesha kwamba vimekugusa hivi vitu. Unalia pamoja nao, unatoa nguvu yako yote, jitihada zako zote kutatua shida za watu. Lakini inapofika mazingira fulani, unaanza kutengeneza mazingira kwamba wakuone ni mwema, ni mwema. Hakuna cha wema hapo, hakuna cha wema, ni unafiki tupo. Unakutaga vibosile wengine wako kwenye viofisi, nyakati tu za yani, ukienda unapeleka shida yako, changamoto yako, mizunguko mingi, yani wana namna nyingi za kukuzungusha. Inawezekana anachezea tu simu, anaperuzi peruzi tu mtandao, lakini anakwambia niko bize, niko bize. Uko bize wapi? Tatua shida za watu. Sio inapofika nyakati ambazo watu wao unawahitaji wa kusapoti mahali fulani, unaanza kutumia nguvu kubwa ya kulaghai, ya kutengeneza mazingira wa kukubali, wakati wewe hauna chochote. Mimi niwaambie, tenda mema, tendeni mema mupate kibali, tendeni mema mupate kibali.